Ndugu siku zote unaumwa huonekani. Umeshapata nafuu, umepona, ndo ndugu nawaona, lakini Rashidi sikumkimbia. Kwa hiyo maana naongeka haya ni ya uongo.
Kwa ina maana kwamba akasema.
Hivi mtu mwanamume kweli mtu ambake mtoto, alafu toke hapo eti mimi niishi naye, alafu toke hapo eti amfukuze ule. Hiyo ni akili matope.
Na mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa mke wa Rashidi. Nadhani watu wengi wanamjua, ni mwanamke ambaye nilitoka kuongea na mume wake nadhani kama wiki iliyopita hivi ndio, lakini pia nikasema itakuwa wasaa mzuri sana nami naye kukutana naye mradi kuweza kuongea naye. Asalamu alaykum.
Msalama mzima.
Mzima za masiku, upo?
Kwa Mungu. Nipo.
Mbona kama unazidi kunawili sana au ni macho yangu?
Hamna, kawaida tu.
Ni kawaida. Ni muda gani ambapo umeanza kujitegemea mwenye maisha kuishi bila mume wako Rashidi?
Na mwaka sasa, na miaka tuseme na mwaka huo unaenda wa pili.
Mwaka wa pili sasa hivi. Vipi lakini maisha yako sasa hivi?
Hivyo hivyo Mungu anasaidia.
Unajishughulisha na nini sasa hivi?
Nashusha kama hiyo mantilie.
Mama ntilie. Unauzia
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Ni muda gani hujaenda? Maana leo nimekuta kwa nyumbani.
Na wiki sasa ya pili kwa nina homa. Ndio maana nimeshindwa kwenda.
Haya, unaumwa nini?
Na kifua, mafua, homa, na malaria.
Ndio ambayo imekusababishia kutokwenda. Haya bwana, vipi lakini watoto wako
Nashukuru Mungu wanangu wazima.
wazima? Yule binti yako wa kike anaenda shule?
Hiyo anaenda shule.
Wa kiume yule mkubwa kabisa
Mkubwa ndio shule naye kaacha.
kaacha. Kwa nini?
Ndio changamoto ya maisha.
Kivipi yani?
Changamoto ya maisha ni mimi nilitoka, nilienda Tanga. Kurudi huko narudi namkuta yeye, naambia shule vipi mama nitumie la shule, namtumia. Naenda shule, naambia tena shule mbona uende, asema mimi siendi shule, sitaki tena shule. Kisa nini?
Ukamuuliza
Asa mimi sielewi. Sielewi masomo shule.
Sema yeye shule.
Ikabidi nikamchukua yeye mpaka shule kwa mwalimu. Nilipofika shule mwalimu akaniambia huyu wenzake tayari ashasajiliwa, wewe mpeke kazi aina yote akafanya.
Kwa mtu huyo.
Kwa mtu.
Asema zake tayari ushasajiliwa.
Sasa wameshasajiliwa.
Kwa ukafanyaje?
Kwa hiyo ikawa haina jinsi, ikabidi hapa nikakaa naye chini nikamwambia niambie fani yote nini nikupeleke ufanye. Sasa mimi nitafute kazi yoyote tu mimi nifanye. Sasa nikaongea na kaka mmoja ambaye atengeneza masofa. Kwa kaka ananiambia subiri kwanza upate sehemu ulipotulia ili nifanye nimuunganishe. Nikamwambia sawa.
Kwa maana mpaka sasa hivi inaonyesha hajapata sehemu
Baada hajapata sehemu ya kufanya kazi.
ambayo imetulia. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi yuko nyumbani tu.
Yupo nyumbani tu.
Kwa ni binti ni mtoto wako mmoja ambaye asomi tu. Ana miaka mingapi yule wa kiume?
16.
16. Haya bwana, lengo la kuja leo, cha kwanza Rashidi bwana aliniawa. Nilijaribu kuonana naye, lakini pia Rashidi alinipa tuhuma mbili. Ya kwanza aliniambia wewe umemkimbia kwa sababu anaumwa, lakini ya pili akaniambia una kuoneshi hatua yoyote ya kitendo ambacho amefanyiwa mtoto wako, kana kwamba pia wewe unafurahia kwamba kitendo kile alichofanyiwa mtoto wako. Nataka niulize, kwani sasa hivi unaishi na mwanaume?
Hapana.
Uishi naye, lakini zamani ulikuwa unaishi naye
Mwanzo nilikuwa naishi naye, sasa hivi
baada ya kuachana na Rashidi. Na Rashidi umeachana naye muda gani?
Na mwaka wa pili sasa.
Mwaka wa pili tangia umeachana naye.
Nichana naye.
Siku ambayo umeachana naye Rashidi ilikuwa ni siku gani?
Rashidi mwenyewe tulipishana Kiswahili. Sababu Rashidi sawa ni mume wangu, nimezaa naye, lakini kitendo ambacho mtu unamwambia unamuelekeza hivi haelekei anavyotaka. Rashidi kumwambia bwana hapa kuna hiki na hiki na hiki. Kwa sababu sisi tulivyo ile nyumba ambayo waliotusaidia kipindi kile tukashindwa kodi. Tukapata kama lipagala hivi la kuhamia. Lakini nikamwambia hapo kuna hela mimi naisubiria ya mchezo nikipata tukapange chumba nyumba viwili. Akasema sawa. Kwanza kanijibu hizo chumba vile utaenda kukaa wewe na mtoto wako, mimi siendi. Nikamwambia sasa maisha yetu tutaishi mpaka lini? Tunaenda huku tunaenda huku, bora tukae tupange ili mradi tujue tunalipa kodi.
Ndio.
Akasema mimi nimeshakwambia nishaamua. Hapa kuna dada yake Mlangi pembeni kashamaliza maneno.
Sasa mimi sijui chochote, kumbe kuna na ndugu zake washakuwa na uhusiano. Ukimweleza ile anakujibu tofauti. Choo pale kwa jirani hakuna, nasimamisha mimi si barabarani, jamani hamna kwenda chooni. Wakawa mtu anajisaidia wanatupa porini. Nikamwambia sasa maisha yenu unaona ni mazuri? Akasema mimi ndio nishaamua, wewe kama ondoka ondoka. Na majibu na watoto wako. Basi mimi nimepata hela, nikamuonesha hela hii hapa. Bwana hela hii hapa mimi nimepata.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa laki. Tunafanyaje? Akasema wewe kama amua amua. Mimi nikaboya kuhusu mazingira wanangu wananyanyasika kwenda chooni, kuchota mavi, kutupa porini. Utapata maradhi. Nabidi mimi nikachukua ile hela nikaenda kutafuta chumba viwili. Nikachukua mtoto wangu nikakaa. Yule wa kiume kwanza akaa, mimi siendi. Kama usiende utanifuata. Kakaa baba mtoto wa kwanza pili harudi, mtoto mwingine anifuata mwenye mtoto wa kiume. Mwanangu simkatai. Njoo tukae.
Ndio.
Tumekaa. Sasa yeye atakaanza babani kutangaza mwanamke mbaya kanikimbia, sijui mwanamke nini, maneno kibao mtaani anatangazia. Hapo sasa yeye anasikia kwa watu. Nikamwambia kama mimi kwa watu yeye asema nimemkimbia. Mimi mbona nimepambana naye sana? Mbona sikumtingiza hapo toka ndugu hata mmoja msaada hakuna.
Alikuja kumsaidia.
Hamna kumsaidia aina yoyote.
Ndio.
Ndugu akija kizimia hapo wakuta hamna hata mmoja, lakini mimi ndio napambana naye. Sasa nikasema sio maisha. Siku nikakutana naye nikamwambia vipi, mbona unatangazia ubaya? Nimefanya nini? Anambia hamna kitu wala sikusema lolote. Basi wale watu wanambia sasa wewe ni chungu uchonganishi. Unaona unaongea maneno kama hayo, unaongea hivi sio vizuri. Huyo kwa kupandia miaka mingapi? Mimi nimepambania miaka 3.
Miaka 3 umemuuguza.
Nimemuuguza. Miaka 3. Lakini sasa mwenyewe hauna ushirikiano wewe mwenyewe. Akaambia wakaza sasa wale wakaanza kumsema Rashid. Huyo Mngomboto wenyewe anaenda kuomba pale anapo anaenda pale kuongea mambo yake, wanampa msaada. Unajua mwenzao anaumwa, wanampa msaada ila hapa anapelekea familia. Ila yeye anaenda kucheza kamari.
Ina maana Rashidi kamari tangia zamani mpaka leo hajaacha.
Bado mpaka kesho. Haya kesho bado. Nikasema basi sababu hela unayopata unajua wewe ukihangaika unaweka hela kija mwenzio kabeba.
Sasa Rashidi kwa maelezo ya Rashidi anasema sikio ulitoa godoro ukamtoa yeye nje ukamwacha ndani ya godoro ukachukua zako vitu vyako ukaondoka.
Sikutoa godoro nje na siwezi kufanya kitendo kama hicho. Nikamwambia kama huwezi kuishi na mimi na hivi vitu nachukua mimi ndio wale watoto wangu. Lakini na magodoro matatu nikamwachia godoro moja. Na shuka nimwachia sababu wewe hutaki kukaa, basi kama ukizidiwa hapo utanifuata.
La kulalia.
Godoro ili hapa na shuka na neti. Lakini sikubeba vitu vyote tu kumtoa hivi ni uongo, kitu hicho hakiwezekani hata siku moja.
Kwa ina maana wewe ukumkimbia Rashidi kusema eti umemchoka.
Sikumwambia, sikumtamkia kauli hiyo katika maisha mwangu na Mungu shahidi.
Lakini Rashidi ukumkimbia kwa sababu ya kumchoka au kumkuona kwamba umzigo.
Nimemwambia yale mazingira, yani jinsi tunavyoishi pale. Ile kwenda chooni pale, choo umekimbiwa hamna. Unachota porini unachota kweli ni haki?
Maana kwa maelezo ya watu wengi ambao nimeyapata kwamba wewe umemkimbia yeye, kwamba anaumwa, umemchoka, umemuuguza kwa muda mrefu, umemchoka, unaenda kuishi kwa sehemu nyingine.
Hapana.
Ndio maelezo niliyopata hayo.
Hawa watu waongo. Ni uongo huo. Ningekuwa mimi ningekimbia kipindi kile miaka 3 ipo chini. Hakuna kanisa yote nisoingia mimi kuje.
Ndio.
Mpaka nimeshika daftari naingia mtaani mwanangu mdogo ngoona muombea msaada Rashidi.
Nakumbuka kipindi kile ulikuwa unahangaika.
Sasa kwa nini mimi nimkimbie sasa hivi? Nimemwambia twende sehemu pale. Nimemwambia hataki. Mimi nifanyeje? Na dada yake pale kipindi kile dada yake mmoja alikuwa ni mrangi, alikuwa akipika chakula anamletea. Yule ndio alikuwa anafuga maradhi. Ndugu siku zote unaumwa huonekani. Umeshapata nafuu umepona ndo ndugu nawaona. Siku nikamwambia hivi, kwa nini tusitafute kina Kafabi tu nini upate kipindi tupate nini? Hela tupange sehemu nyingine. Akasema bwana, kwa nini unafurahi mimi kugombana ndugu zangu? Unafurahi na watu sijuu. Sasa ya nini? Hata tuna maisha yangu. Wanangu nipambane nao, maisha yatakokuwepo ndo hayo. Nimekula sawa, tumekosa tutalala. Basi. Lakini sijamkimbia Rashidi. Rashidi nimwambia 1 2 3, mwenyewe tu hakujiongeza na kaona sikiza maneno ya watu huko nini. Ila yeye ndiye anayesambaza kwa watu maneno mimi nimemkimbia. Rashidi nimemwambia ningekuwa nimemkimbia yule ningekuwa nishamkimbia siku nyingi. Kabla ya kuoa mimi ningekuwa nishaondoka, lakini nimekubali na ile hali
Ya kumvumilia na kuendelea kuishi naye.
ya kumvumilia, lakini mimi havumiliki.
Haya bwana, maana niliambiwa kwamba hilo jambo umelifanya na lengo la kufanya kwa ajili ya kwenda kuitafuta ndoa mpya. Haya, baada ya kukaa kutoka kwa Rashidi, maisha yaliendaje sasa? Baada ya kumwacha Rashidi nyumbani, ulikuwa unaenda hapo kumwangalia?
Rashidi sawa, nilikuwa pale naenda kama hivi anipigia simu, uko wapi? Niko hapa. Kuna nini? Asema njoo, kuna vitu vya shule vya mtoto. Mtoto kafaulu toka shule, nikaenda mimi mpaka Mvuti. Nikachukua fomu, nikarudi kuna nini? Asema mtoto akiwa fomu za shule, nikatafuta hela mimi mwenyewe, nikanunua vitu vya shule, nikanunua mabegi, nikaenda huyo hapo aliacha shule.
Yule wa kiume.
Yule wa kiume. Na shida ikizidiwa kwa kishazidiwa kwa vipi? Una mimi na shida na fagili, na shida na buku, mimi nampa. Lakini Rashidi si kumkimbia, au maneno tu ya watu wanaongea.
Haya, Rashidi ni mume wako wa ndoa, si ndio? Na mmezaa, mmefanikiwa kuzaa watoto watano, si ndio?
Wanne.
Watoto wanne. Haya. Lakini nikapata taarifa umeolewa tena na mume mwingine, ni kweli?
Sijaolewa mimi.
Kwa ina maana maneno ya watu hiyo.
Sijaolewa la nini? Nilikuwa mwana ungemuona ngao nguo ungeziona. Sijaolewa.
Sasa je, kama mmeachana, si unajua sasa maisha unajua kutaba unaachana.
Mimi hapa sijaolewa na sitaki hata mwanaume kwanza.
Lakini ulikuwa unaishi na mwanaume.
Mwanaume alikuwa ndio hivi naishi naye. Lakini sasa hivi nani naye simuelewi, sitaki hata mwanaume.
Kwa nini tena?
Hapana. Acha tu niishi na watu wangu hao. Pamoja na familia yangu.
Haya bwana, lakini pia Rashidi kwani amekuandikia talaka?
Rashidi aliongea, maana nimwambia naomba talaka yangu akakataa. Nikaenda BAKWATA. Pale chuo. Akaambia njoo, nikamwambia mimi nakodisha hata pikipiki Karambea, akatamka mwenyewe kwa kauli yake, mimi sio mke wake tena, mume wake. Na naongea kwa kauli, natamka tena. Wale mashehe akasema wewe hapo unajua una hasira. Akamwambia mama fungua faini 25,000. Akamwambia mimi hela mimi sina. Mwenyewe kashatamka hiyo ni talaka tosha. Siwezi kukaa kusikiza maneno sio nini faini sasa sina hela.
Kwa hiyo wewe uko lazi kabisa kuachana na Rashidi?
Sina hata muda tena. Nishachoka. Ndugu wenyewe hawana msaada.
Rudiana naye.
Napambana mwenyewe. Ndio watoto wangu mpaka sasa hivi najia mwenyewe. Juzi alienda kwa babake mdogo hapo, viatu tu mwanangu wa kike. Kamwambia mama yako anitafute. Nikutafute kwa vipi? Si mtoto wako. Kwa nini usimpe msaada? Sitaki hata kusikia habari ya ndugu wa Rashidi. Wana tu na maisha yangu.
Kwa sasa hivi unalia mwenyewe.
Nalea mwenyewe watoto wangu. Nikipata nitakupa, nimekosa uji nitakoroga nitakunywa. Basi.
Haya, kuna changamoto yote ambayo majirani walikusimulia kuhusu mtoto wako wa kike au mtoto wako wa kike yote alikuwa akakuzungumzia, kuna changamoto yote ambayo alikutana nayo kwa babake wa kambo?
Hamna. Hao wote ni uongo tu. Hao ni uongo. Mimi ndo mzazi na mimi ninachokwambia. Hakuna chochote.
Kweli?
Kweli.
Naambiwa kwamba mtoto wako mwanaume uliokuwa anaishi naye alimbaka. Ni kweli?
Sio kweli. Ni uongo. Ndio maana nikwambiaje? Rashidi yupo ndani, lakini kuna maneno achukua hapa analetewa pale ndani.
Lakini mpaka majirani wanasema wote walishuhudia na mtoto alikuwa anasema.
Sio kweli. Sio kweli.
Ulikaa chini kuongea na mwanao?
Nimeongea naye hata sasa hivi useme ndio hivyo tu. Nimeongea naye mwanangu akasema sio kweli.
Mwanao anasema sio kweli.
Sio kweli.
Kweli?
Kweli.
Jamani, sasa mbona mwanao anakiri mbele za watu anasema kwamba ni kweli mtoto wako yeye alibakwa na baba yake wa kambo?
Ndio nakwambia mimi sio kweli. Sababu baba alisema yeye kaenda hospitali kampima, yaani maneno wanaongea hata sijaelewa. Mimi hata nimeenda hospitali, mara nimerudi, mara yeye katika kaenda wewe baba kwa nini umerudi? Yeye umerudi kwa nini? Maana yale ni uongo. Mimi mtoto sijampeleka hospitali, sijampima wala nini, lakini ni uongo kitu kama hicho.
Je, ulikaa chini kuongea na yule mwanaume ambaye ulikuwa naye kwa kipindi kile?
Kwa naye chini vipi?
Kuongea naye bwana, jambo hili linalosemwa ni la ukweli?
Yule mwanaume mwenyewe nilimpigia simu kama bwana kuna 1 2 3. Akasema tu njoo naye. Tena chukua na watu wakubwa hapo. Yoyote kwenda hospitali aina yoyote ile, gharama yoyote mimi nitagharamia. Mimi nikafanya kama kweli kitendo nimekifanya. Mungu mwenyewe ni shahidi atanilipia. Siwezi kufanya, huyu ni kama mwanangu. Yeye mwenyewe ana mtoto mkubwa wa 2007.
Wa kike.
Wa kike. Asema siwezi. Siwezi hata siku moja.
Kwa maana hilo ni si jambo la kweli.
Sio jambo la ukweli.
Na ilikuwaje ukamfukuza mtoto wako kwako?
Sikumfukuza. Alikuja mama mchungaji pale. Inabidi akaniambia kwa kuwa kwa wewe na hasira, nikamwambia kwa nini umefanya kitendo kama hichi, kitu ni cha uuaji. Kwa nini wewe unaweza kuongea kitu kama hiki?
Unamwambia nani hapo?
Yeye huyo mwanangu mimi nimekaa chini. Nikamwambia kitendo hichi kama hichi sawa. Mama mchungaji akaniambia hivi, kwa kuwa wewe una hasira, ngoja mimi nikakae naye mimi kwangu. Alipokuwa nini baba mtu aliposikia akampiga mchungaji, mtoto asiondoke akae huko huko.
Anampigia nani?
Akampigia mama mchungaji simu.
Kwamba aendelee kukaa kwa mama mchungaji.
Aende kwa mchungaji simu. Lakini siku ya siku yule mtoto shule akawa haendi shule, akawa mchungaji.
Akiwa kwa mama mchungaji.
Na mavazi anayovaa yako tofauti.
Yalikuwa mavazi gani?
Nikapigwa simu, nilikuwa niko kazini. Alikuwa anavaa tu suruali zikubana, vesti, umeona?
Ndio.
Siku nikamuita, haya mavazi unavaa mavazi gani? Naomba nguo kavue. Akaenda kavua, lakini vile akiwa sipo anavaa. Nikiwepo anavaa. Sasa siku ya siku mchungaji amesema mchukue mwana sija kaharibika bure, kama mimi nimemsababishia. Nikamwambia sawa. Siku napigwa simu shule nani? Wewe ananipiga simu mwanao atakao tulikuwa na mzazi shule, sio nini? Nikamwambia kamwambia babake. Sisi nimeniambia mwanangu mimi sina ushiriki yote. Mfuateni babake. Babake anaweza. Nikamwambia sio shida. Ni asubuhi nikamfuata pale. Vaa nguo za shule, twende shule. Fika shule kule, kaambia nataka tu cheti cha kuzaliwa, sio na nini mavibao. Tukaenda tukapeleka, pigwa picha. Basi anaendelea na shule.
Mpaka leo hii.
Mpaka leo anaenda shule.
Kwa hiyo jambo hili wewe ulilimaliza vipi? Baada ni maana ni tuhuma nzito hiyo ya mtoto wako kubakiwa na mwanaume ambaye unaishi naye, ni tuhuma nzito. Wewe jambo hili ulimalizaje?
Mimi kama mzazi nilimuita yule mwanaume nikakaa naye chini. Akaniambia mimi siwezi kufanya kitendo kama hicho hata siku moja. Na kwa nini anasema mimi siwezi na sijawahi katika maisha mwangu hata siku moja tu kuna hiki na hiki na hiki na hiki, hakuna. Sababu haya nimechukua kama nilikuwa nachukua kama wanangu.
Wanaye.
Umeona? Na jinsi alikuwa nilikuwa ninavyoishi nikajua kama wanaye. Kwanza karudi, jamani vipi mmefika? Tumefika. Haya. Wanangu vipi hela shule iko wapi hapa? Shikeni hela shule hapo, kesho mwende shule. Amkeni shule 11 na wewe mwenyewe Nigeria mwenyewe naamka 11. Ajiandae tuondoke, tuondoka shule. Kwa hiyo mwanamume alikana kama mimi sijafanya kitendo kama hichi. Na sina ni kwa sababu halina uhakika na mtu haina ushahidi. Na mimi binti yangu wa kike akasema mama, bwana haya mimi sio kweli. Sema basi ameisha, tuendelee maisha.
Kwa hiyo binti yako hujamfukuza nyumbani, ila wao wenyewe ndo walisema ukae naye kwa sababu waliona una hasira.
Sijamfukuza nyumbani. Lakini sijamfukuza nyumbani.
Lakini pia nasikia kwa za chini chini wanasema kwamba mwanaume uliachana naye lakini baadaye ukarudiana naye tena.
Sio kweli. Sasa unaona mimi ningeishi maisha peke yangu. Hivi nakaa maisha kama kweli mwanamume nikae nimfukuze afu nije.
Before jamii hapa, wakati hujahamia hapa, nasikia kipindi uko pale mwanaume alikwambiaje, ukitaka kuendelea maisha na mimi basi mfukuze mtoto asikae hapo nyumbani, imradi urudiane na mimi.
Ndio maana nikamwambia, ndio maana nikasema hivi usisikize maneno ya kuambiwa.
Sasa mimi si ndo nakufikishia, yani mjumbe wa uhai.
Ndio maneno
Unajua maana ya mjumbe?
ni kweli.
Mjumbe wa uhai. Mjumbe kazi yake ni kufikisha taarifa.
Kufikisha taarifa.
Sasa mimi nafikisha lile ambalo nimeambiwa, imradi wewe unithibitishie kwamba huu uongo au sio uongo.
Ndio hicho sasa. Na ni uongo sasa. Ni uongo kitu kama hicho. Kitu cha hicho ni uongo. Hakija kusema hata siku moja, Mungu shahidi. Hata humu zindiko humu ndani hatulijui. Silijui zindiko humu kwa moyo. Silijui hata. Kwa hiyo maana naongeka haya ni uongo.
Kwa ina maana kwamba akasema
Hivi mtu mwanamume kweli mtu ambake mtoto, alafu toke hapo eti mimi niishi naye, alafu toke hapo eti amfukuze yule. Hiyo ni akili matope. Mwanaume yule nimemkuta. Mimi ni mzazi na wewe unapata uchungu ni nani?
wewe hapo.
Sasa nitamfukuzaje mwanangu kwa ajili ya mwanaume? Wanaume muda wote babani wapo tu.
Sasa basi ndio nilichokuwa naambiwa sasa, nikasema nikaanza kujiuliza, mama nani mke wa Rashid ndo amekuwa hivi jamani, mbona anakuwa na roho ngumu namna ya kumfukuza mtoto wake na kumwacha?
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Haya, sasa lingine nasemekana kwamba ulitaka kumwekea sumu ndo binti yako wa kike.
Mimi astaghfirullah. Mungu shahidi.
Ni kweli?
Nimwekee sumu kwa sababu gani?
Ndio ile ambayo ulikuwa ulitaka kumwekea sumu.
Sijawahi kumwekea sumu, sijawahi kumfanyia chochote kile. Haya watu ni uongo naongea, haya ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Na waendelee kuongea, lakini sijawahi binti yangu eti nimwekee sumu kwa sababu gani? Mimi mwenyewe maneno ni uongo.
Kwa ni waongo.
Kitu ni uongo. Nisimuone tokea ni mdogo akashafika binti kabisa. Ananioshea vyombo, nikiamka asubuhi kashafanya kazi zote. Sasa hivi nimeti mwekee sumu. Sio kweli. Sio tokeni wadogo hivyo mwache baba alivyohangaika na wale watoto mpaka sasa hivi wamefikia pale. Simwekee tokeni wadogo ni wake sasa hivi ambaye mtu anakia anajitambua. Ni kitu kama hicho ni cha uongo.
Sasa hivi una msaada gani kwa Rashidi?
Rashidi sasa hivi nimemwacha kama alivyo. Yeye pale alipokaa kaona kashafika maisha yake. Pale kwa rafiki yake pale. Ndio kashafika, mwacha pamoja na ndugu zake.
Wewe anaona kashafika.
Kashafika pale. Kwa Rashidi mwache apambane na maisha yake. Mimi nipambane na familia yangu.
Hujawahi kufikiria hata siku moja kurudiana, kusema kuishi kama nani, kama mke au kama zamani?
Sina hata wazo hilo.
Na hujawahi kufikiria hilo?
Hata.
Haya, tunarudi kwa mtoto wako wa kiume. Mtoto wako wa kiume bwana, nimesikia hana mazungumzo mazuri Na baba yake mzazi.
na baba.
Wewe kama mzazi, naamini watoto wake wengine waliobakia wote, yule wa kike yuko vizuri mazungumzo na baba yake, wa kike yule mwingine tena mdogo mwingine yuko vizuri. Naamini kale ka kiume sijui, si ndio? Kadogo, si ndio?
Wa kike wote.
Wa kike pia. Naamini wote wako vizuri mazungumzo na baba yao. Kwa nini chanzo kubwa sana cha mtoto wako wa kiume kutopata maelewano na baba yake ni nini hasa?
Bwana pale baba yake yule yule anayekaa naye pale. Yule baba yule anayekaa naye ambaye alomweka Rashidi.
Ndio.
Ndio wanaochonganisha watoto, baba na mama baba na mtoto. Kwa sababu wewe kama mzazi inategemea kama mtoto wako kakosea au wewe kakosea, unatakiwa bwana, hebu njoo mwanangu, ulichofanya sicho. Kuna hiki na hiki na hiki na hiki.
Ndio.
Sasa yeye yule akishasikia jambo moja kwa moja kwa Rashidi huu. Juzi wamemchapa mtoto wake mwenyewe wa kiume, yule kaka anaishi naye na Rashidi aliyomkaribisha. Alimwambia vitu uzie viatu, niuzeni viatu vya shule, vilikuwa havimtoshi, wakamuuzia viatu. Basi tupe hela yetu. Yule baba, yule mtoto ataka anajibu tofauti. Kanendeni polisi au fanyeni vyote mnavyoweza. Ni kama wanawake tu. Kuna mtu anajibu majibu haya mtu na chake.
Hapana.
Na bidi sasa wakampiga, sio wamefanya nini, mimi niko kazini lakini ndo napata taarifa. Wamemchangia, wamempiga. Sasa kwa kumpiga baba anapita. Kupita baba mtu naye bado haulizi, wanamchukua arifa, wanamchapa. Wanamchana mpaka wamemchana hapa. Namkuta jicho limejaa.
Limejaa.
Nikamwambia umefanya nini? Asema nimeumia, nimembebea mtu vitu nimeumia. Hata kuniambia anajua. Na mimi nitafuata. Na mimi sitetee ujinga au sitetee mtoto hata siku moja. Mtoto afanya kosa kafanyaje, kafanya hiki, wewe tandika. Lakini mtoto akosea, baba unachotoa maneno, unachunguza. Baba anapiga simu, mtoto wako kafumaniwa kuwa anaiba viatu, hata kachomwa lingi, bahati nzuri watu wanafahamu. Muda wote ingekuja hapa angechuma moto, ungetoa maiti. Mtoto atakupenda?
Hakupendi.
Si sasa subiri. Haya akipita wenzie, umeona kundi yake huyo baba anampitia, umeona kundi ya mwanao? Muda usipo watoa maiti. Mwanao kesho kuta kidogo watoa maiti. Mtoto anakupenda kwa kauli yako.
Sasa na mimi pia niliambiwa mwanao amejiunga kwenye makundi ya watu ambao kidogo si mazuri, wana tabia za mitaani sana, kudokoa vitu vya kweli vya watu. Ni kweli?
Sio kweli. Mimi siwezi kumkania mtoto. Kwanza vile mwanangu hana. Siwezi kumkania hivi na hivi kwa sababu muda wote mpaka siku hiyo juzi tena kati imetokea Varangati kule. Kuna nyumba tena wao marafiki zake alikuwa mmoja kaenda Tanga. Alipoenda Tanga akanani akamwambia hivi, akaibiwa, kuna mvulana akaingia ndani akabeba begi la nguo. Akajifunika kitambaa. Na hii siku ya saa 4 asubuhi mimi ninaye ndani. Nikamwambia vipi mna vipi mmeshika? Akasema tubandike ima tubandike ni chai tuko wote. Lakini kaja pale kaambia yeye ndio wale marafiki zake wanajua wameiba ile begi la nguo. Kumbe yule mama ana binti yake alikuwa ni mjamzito, bwana yake ndio kaja kuchukua vile vitu. Kaja jumba bovu imemkia mwanangu.
Unao.
Na arudi kazini anatoa barua kutoka serikali za mitaa, naitwa serikali za mitaa. Yule mama anaenda anakuja analeta mwizi anaiba, anaacha nguo, anaacha vitu vya kuzaliwa, analeta hati ya nyumba. Umeweka kwenye pembeni ya mtu. Vimeloa. Lakini vitenge hakuna. Nani kachukua? Na mtoto wa kike anaishi kwa huyo mwanaume. Nani kachukua?
Kwenye jumba bovu likamdondokea mtoto wako.
Likamwekea yeye. Nikamwambia sasa ni kuanzia leo kaa hapa hapa nikuone. Sitaki na mtu, sitaki nini, sitaki chochote. Subiri. Akasema basi mama, bora tu tuhamie huko, nikakaa mimi nikatulie, au nitafuteni hiyo kazi mimi nifanye, sipo maisha haya mimi siyawezi.
Ya kila siku kubebeshwa lawama.
Siwezi kubebesha. Umeona? Lakini watu wa pale kuna juzi kati kuna kuja watu pale wamekuja wakataka kuwapiga, sio yeye. Akaambia huyu anafuata mkumbo. Lakini nikamwambia mkumbo shamba wewe, kwa sababu tamani kote wakioza ni wote. Kwa hiyo ni wewe inabidi wewe ujiepushe mapema na haya makundi sitaki.
Wote. Na haya makundi.
Wale watoto wote nikatimua. Nikamwambia sitaki hata kuona mtoto wa mtu hapa. Naomba uondoke.
Sasa ni kitu gani ambacho sababu kubwa ya mtoto wako wa kiume kugombana na baba yake mzazi ni ipi?
Sijajua sasa kitu gani wenyewe na mtu na mtoto na baba. Ila kauli kubwa ongea, subiri uotewe mahiti. Baba mtu kauli zake anazoongea kwa mtoto.
Ukiwa mapenzi na baba mpaka naambia kesho kutwa. Nikamwambia nendeni, nenda ukamsalimie baba yako. Nenda ukamsalimie babako pale. Sema naenda. Lakini yule anasema mimi siendi kwa sababu yule baba Ashura anafuatilia baba, anafuatilia sana yule baba Ashura. Mimi siendi. Kwa ndio hivyo.
Kwa ina maana yule baba ambaye amemstiri pale
ndio anachonganisha baba na mtoto.
Anayemchonganisha mume wako na Watoto wake.
watoto wake.
Sasa hili jambo la mtoto wako wa kiume kuto kuelewana na baba yake mzazi, wewe unalionaje kwako?
Mimi sasa hivi mimi mbona namwambia sana, naambia uende kwa baba kule ukamsalimie babako. Asema nitaenda. Nenda ni babako ni mzazi wako. Asema mimi nitaenda. Sasa mimi nitafanya. Sababu nishamsema sana kuhusu babake. Nenda wewe ndo babako. Na alikuwa kipindi hicho alivyohama walikuwa wameivana hatari. Lakini imekuja katika mahusiano ghafla. Sijajua ni shida ni nini.
Lakini kumbuka wewe ndo msimamizi. Yaani wewe ndo ungemshikilia mwanao kukaa na babake ingekuwa ni vizuri sana, au ungempeleka mwanao ingekuwa ni rahisi sana. Bwana nenda kwa babako huyu hapa. Nenda kakae naye.
Sasa mimi ndio kama hivi.
Samehe.
Sawa. Nimsamehe, akusamehe ndio ongea. Sasa mimi kutoka zangu 11 hadi alfajiri. Nikisema nikae siku moja hapa. Unajua hawali. Niende kazini nipambane mimi wanangu wale.
Kwa ina maana wewe usipoenda?
Nimeenda kazini wanangu hawali. Kwa hiyo mimi napambana, kwa babako umeenda, nimeenda kumsalimia, sawa. Lakini nikija namsisitiza babako umeenda kumsalimia, yeye nimeenda. Sasa mimi nitasema.
Haya bwana, mimi lengo langu nilikuwa nataka nijue vitu kama hivyo, lakini pia cha msingi haswa na kuomba, yani sisitiza mtoto wako wa kiume aliwane na mzazi wake. Hilo ndo jambo zuri sana. Lakini pia nadhani tuhuma vitu vyote leo tumepata uhalisia wa mambo yalivyo, kwa sababu kusikiliza sehemu upande mmoja inakuwa haifai. Sasa hapa watu ndo watajua, watajua nani mkweli au nani muongo kwa yote ambayo nimeyasikia. Lakini moyoni mwako ni jambo gani ambao unasema hili Rashid amenifanyia siwezi nikamsamehe hata kurudiana naye?
Acheni tu nikae peke yangu. Hapana.
Au unaona ni mzigo tena?
Sio mzigo. Mungu maradhi haya sijaomba kwa Mungu. Mimi mwenyewe mamangu aliumwa ugonjwa wa sukari. Mpaka mimi mbele ya haki. Lakini kabla mama yangu awe sukari, mpaka kipindi kile mama anazidiwa. Rashidi anamwakili, kuna Rashidi, kuna mama anaongea kwa mama. Akaniambia mwanangu, huyo sio mwanaume. Naomba sawa ni mwanaume kama mama ndio huyo chaguo langu nishachagua, lakini sio mwanaume, utafanyaje? Rudisha watoto nyumbani tulee mimi na wewe. Asubuhi yake nasikia mama amefariki. Kwa sina jinsi.
Na usia alokuachia ni huo.
Tena mama mpaka anakata roho alikuwa ananitaja mimi, yeye kuna maneno alikuwa atakuongea mimi. Nimepata asubuhi nasikia saa 4 anafariki. Lakini kasema huyu si mwanaume.
Ni mlangi yule?
Huyo ni mlangi.
Haya bwana. Kwa sasa hivi kitu gani ambacho unajishughulisha nacho kwa ajili ya kulea familia yako? Sasa una familia kubwa, wewe ndio upambane, mtoto wako wa kiume, wa kike, wengine unasomesha, unafanya issue gani kubwa haswa ambao unasema hii inaweza kuniingizia mimi pesa kuendelea kusomesha mtoto wangu na wengine waweze kula?
Mimi ndio ni kazi nikafanya tu kazi kwa mtu. Mama ntilie. Mwenyewe sawa nalipwa hela kidogo, lakini tafanyaje? Kwa sababu najishikisha.
Kwani kufungua biashara mama ntilie inachukua hela ngapi?
Mama ntilie. Ina gharama. Sababu ununue sufuria, ununue viti, ununue kodi frame. Ni gharama.
Na kwa upande huu wa Gongo la Mboto ukikodi frame biashara ya chakula inalipa?
Inalipa, lakini sasa hivi biashara ni ngumu katika hii kubomoa bomoa hii.
Mabarabara yanatengenezwa hii.
Kwa sababu wale machinga wote ndo ambaye ndo wenye hela.
Wana hela.
Sasa hivi wote hawapo, wameshatimuliwa. Kwa biashara ni ngumu sasa hivi.
Hapo nimekuelewa. Haya bwana, basi sawa, mimi tutaangalia uwezekano wa mambo mengine ambayo tunaweza labda tukakusapoti kwa ajili tu ya kuendelea kulea watoto wako, uendelee kuwahudumia. Lakini mimi nikwambie tu pale ambapo unaona kutakuwa kuna uwezekano wa wewe kurudiana na Rashidi, utarudiana naye, utampa nafasi tena nyingine. Lakini kama unaona kwamba ukirudiana naye itashindikana, mimi sitaki kukuforce sana. Kikubwa tu watoto wako watengenezee upendo wa kumpenda baba yao na kumthamini na kumjali kama baba yao, kwa sababu ukianza kuwatenganisha kutenganisha hivi mapema, kuna leo na kesho. Umeelewa? Sisi binadamu tunavyotembea tunatembea na mauti.
Kweli.
Leo umedondoka, watoto hujawaweka sana, baba yao wanakuja baadaye wanateseka. Maisha hujui, unaweza kushangaa leo na leo na umelala, Rashidi kaamka. Kwa yote mipango ya Mwenyezi Mungu.
Yote mipango ya Mungu.
Kwa hiyo usipotengeneza kitu mapema inakuwa ni mbaya. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi mimi ninachokuomba, kila kitu ukitengeneze mapema, mradi baadaye ukija kufanyaje ukatengeneza yeye, ukatengeneza vitu vingine ambavyo havina msingi.
Sijaleta madhara.
Unawaambia nini watoto wanaokutazama hapa? Nadhani kuna watu wengi sana walitoa komenti kukulaumu, kuona umekimbia familia au kumtetea mtoto wako wa kike amebakwa, umekaa kimya, ukarudia na huyu mwanaume bado ukaendelea kuishi naye. Unawaambia nini watu wote?
Mimi naambia kitu cha sio kweli. Kitu cha uongo wa kutunga. Hiyo ni mwanangu, siwezi kufanya hivyo, eti ni kufanya hivyo afu mwanaume niishi naye, hapana.
Kwa vyote ni vya uongo.
Kitu ni cha uongo.
Asa jamani, nadhani mmemsikia jamani mke wa Rashidi hapa tumeongea naye, lakini nikipata wasaa tutamtafuta mtoto wake wa kiume pia kwa ajili ya kuongea naye tujue na tuweze kumpatanisha na baba yake, au mengine aende, kwa sababu mtoto wa kiume ni wa baba na wa mama. Kwa hiyo ina maana lazima awe anapambana. Unajua hizi maisha siku nyingi utakuta mtu unahangaika unatafuta kazi upati, kwa sababu pia baba yako ana kinyongo. Kwa hiyo hilo tutafanya mpango juu chini tulishughulikie, mradi tu hawa watoto wako waweze kurudi au kuongea na baba yao kama zamani, sawa?